There is power in the mighty name of Jesus to deliver, to set free, to heal in Jesus' mighty name. Time for deliverance with man of God, Prophet Samuel.
Some of you, you are new people here.
Baadhi yenu ni wageni mko hapa.
Remember,
Kumbukeni,
it is not a man is going to touch you.
si mwanadamu anaenda kukugusa, ni Yesu.
It's Jesus. It's Jesus going to touch you.
Ni Yesu anaenda kukugusa.
After him to touch you,
Baada ya yeye kukugusa,
you're going to live the testimony life.
unaenda kuishi maisha ya shuhuda.
Testimony life.
Maisha ya shuhuda.
I don't have oil.
Sina mafuta,
I don't have water.
sina maji, nina jina la Yesu.
I have the name Jesus. Through this name, I believe you are going to be free.
Kupitia hili jina ninaamini unaenda kuwekwa huru.
You are going to be free.
Unaenda kuwa huru.
You are going to be free.
Unaenda kuwa huru.
I don't have anything in my hand.
Sina chochote mkononi mwangu.
If I could have water, I could use the water.
Ningekuwa na maji ya upako ningeyatumia.
If I could use, I have oil, I could use oil.
Ningekuwa na mafuta ya upako ningetumia.
But when I look myself, I see myself.
Lakini nikijiangalia mwenyewe, ninajiona mwenyewe, ninalo jina la Yesu.
I have the name Jesus. The name Jesus.
Jina la Yesu.
The name above all names.
Jina juu ya majina yote.
The name above all power.
Ni jina juu ya nguvu zote.
The name above all kingdom.
Jina juu ya falme zote.
The name above all authority.
Juu ya mamlaka zote.
And he said, every knee shall bow down and every tongue shall confess.
Jina ambalo katika hilo kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri.
What I know, it is Jesus.
Unachokijua ni Yesu anaenda kukugusa.
He's going to touch you. He's going to touch you.
Anaenda kukugusa.
As he said to Peter in the beautiful gate, he said, one thing I have is Jesus.
Kama alivyosema Petro katika mlango mzuri, alisema kitu kimoja nilicho nacho ni Yesu.
In the name of Jesus, rise and walk.
Katika jina la Yesu, simama na utembee.
Rise and walk.
Simama na utembee.
And what I know right now, wherever you are, I'm going to touch you.
Nacho nakijua sasa, popote ulipo, naenda kukugusa.
I'm going to touch you.
Naenda kukugusa.
And you are going to be separated with darkness.
Na unaenda kutenganishwa na giza.
With darkness.
Na giza.
Completely.
Moja kwa moja.
Completely.
Moja kwa moja.
Your plans.
Mipango yako.
Your plans. And everything you don't want to do is going to be bright.
Mipango yako. Na kila unachotaka kukifanya kinaenda kuwa sawa sawa.
And God is going to change your heart.
Na Mungu anaenda kubadilisha moyo wako.
And he will make your heart to be a satisfied heart.
Na ataufanya moyo wako uwe ni moyo wa kutosheka.
Satisfied heart.
Moyo wa kutosheka.
Satisfied heart.
Moyo wa kutosheka.
Satisfied heart.
Moyo wa kutosheka.
Because we are struggling because of one thing.
Kwa sababu tunateseka. Kwa sababu ya kitu kimoja.
We don't have the satisfied heart.
Hatuna moyo wa kutosheka.
We don't give because of one thing.
Kwa sababu ya kitu kimoja.
We don't have satisfied heart.
Hatuna moyo wa kutosheka.
We don't share what we have because of one thing.
Hatuwasaidii wengine kile tulicho nacho.
We are not satisfied.
Kwa sababu ya kitu kimoja.
But out of this touch, God is going to make you to have the satisfied heart.
Hatutosheki. Lakini ikikugusa, Mungu anakufanya uwe na moyo wa kutosheka.
Satisfied heart.
Moyo wa kutosheka.
Because I know one thing.
Kwa sababu najua kitu kimoja.
We have one man who saved us on the cross.
Tuna mtu mmoja aliyetuokoa.
His name is Jesus.
Jina lake ni Yesu.
I know about this man.
Ninamfahamu huyu mtu.
I know about this man.
Namfahamu huyu mtu.
The name Jesus.
Jina la Yesu.
The peacemaker. The way maker.
Linaleta amani.
The lovely one.
Linafanya njia. Ni mwenye upendo.
The one who gives us the grace to be here.
Aliyetupa neema ya kuwa hapa.
It's a time now.
Ni wakati wako sasa kwanza kutafakari.
Meditate. Jesus, here I am.
Yesu, niko hapa.
Touch me.
Niguse.
Your heart.
Moyo wako.
Remember, when Jesus is touching you,
Kumbuka, Yesu anapokuwa anakugusa, fahamu kitu kimoja.
know one thing. It is not only you.
Sio wewe tu,
Even your family.
hata familia yako pia wanaenda kuguswa.
They are going to be touched. I mean, his light can reflect in the life of your family.
Namaanisha nuru yake itadhihirika kwenye maisha ya familia yako.
I need your faith.
Nahitaji imani yako.
Your faith.
Imani yako.
Nothing else.
Sio kitu kingine.
Because not a man is going to touch you.
Kwa sababu sio mwanadamu anaenda kugusa.
So it's all about Jesus.
Kwa hiyo ni yote kuhusiana na Yesu.
Here I am.
Niko hapa, niguse.
Touch me. In which area you are struggling,
Ni katika eneo lipi unapata shida?
even if you have your brother home,
Hata kama una kaka yako yuko kule nyumbani
he's sick.
anaumwa,
Know one thing.
fahamu kitu kimoja.
He's going today, Jesus, to touch you.
Leo Yesu anaenda kumgusa.
Even if you have your brother there in the hospital, your mother,
Hata kama una ndugu yako yuko kule hospitalini, fahamu kitu kimoja.
just know one thing. Jesus Is going to touch you today.
Yesu Anaenda kumgusa leo,
Because he died to set us free.
kwa sababu alitufia ili atuweke huru.
Say, Lord Jesus, here I am.
Bwana Yesu, niko hapa, usinipite.
Don't pass me by. I believe in your name.
Ninaliamini jina lako, ninaliamini jina lako, usinipite, usinipite.
I believe in your name. Don't pass me by. Don't pass me by. So continue in your heart.
Kwa hiyo sasa endelea moyoni mwako.
Testify. Jesus, your name can make me to testify. Your name can make me to testify. Jesus, your name can make me to testify. Make me to testify. Your name can make me testify. Jesus, your name can make me to testify. Your name can make me to testify. Jesus, your name can make me to testify. Your name can make me to testify. Jesus, your name can make me to testify. Your name can make me to testify. Jesus, your name can make me to testify. Your name can make me to testify. Jesus, your name can make me to testify. Your name can make me to testify. You just touch me now, touch me now, touch me now, Jesus. You just touch me now, touch me now, touch me now, Jesus. You just touch me now, touch me now, touch me now, Jesus. You just touch me now. Oh, touch me. I'm waiting for your touch. I'm waiting, I'm waiting. Touch me now. I'm waiting, I'm waiting. Touch me now, see you. You just touch me. I'm waiting for you.
Jesus is here right now, and he's going to touch you. So you tell him, oh, oh, oh. Jesus, your name can make me to testify. Your name can make me to testify. Oh, Jesus, your name can make me to testify. Your name can make me to testify. Oh, Jesus, your name can make me to testify. Your name can make me.
I was touching this woman. I saw she's somewhere doing a business in the house of someone.
Nimemwangalia mwanamke nikamwona anafanya biashara kwenye nyumba ya mtu fulani.
He's inside and doing a business.
Yuko ndani yake. Anafanya biashara.
So now she's coming out
Kwa hiyo sasa anafunguliwa.
because she's living here, but herself is not alone.
Kwa sababu anaishi hapa lakini yeye mwenyewe hayupo.
Watu huyu lazima afanye biashara yetu. Huyu hapa. Wewe unampa kiburi. Wewe huyu.
Your name, Jesus, your name can make me to testify. Your name can make me to testify. Lord, your name can make me to testify. Your name can make me to testify. You say, Jesus, your name can make me to testify. Your name can make me to testify. Jesus, your name can make me to testify. Your name can make me to testify. Oh, Jesus, your name can make me to testify. Your name can make me to testify. Oh, Jesus, your name can make me to Just touch me now, touch me now, touch me now, Jesus. You just touch me now, touch me now, touch me now, Jesus. You to testify.
Okay, wait. Do you see that lady there?
Unamwona yule mwanamke pale?
I touched her muda mrefu, almost kama dakika 20 au 30.
Nimemgusa,
But I'm no longer there.
lakini sipo pale tena.
See what is going on there.
Ona kinachoendelea kwake.
You see, but 20 minutes ago,
Ona. Ni kama dakika 20 zimepita.
I touched her. But you see now something is going on there.
Nimemgusa. Ona kinachoendelea pale sasa.
So me, I'm not there.
Kwa mimi siko pale, lakini Yesu, nuru inatenda kazi pale.
But Jesus, the light is just working there. Do you see there?
Unaona?
Do you see what is happening?
Unaona?
Do you see?
Unaona?
Do you see what is happening?
Unaona?
I'm there.
Niko pale.
As I'm telling is Jesus himself, not me.
Ndio maana nakwambia ni Yesu mwenyewe.
You just touch it just there.
Nimemgusa nikamwacha pale.
So even if you have which kind of darkness,
Hata kama una giza kiasi gani, Mungu anatenda kazi.
God is working.
It's about your name, Jesus. It's about your name, Lord. It's about your name, Jesus. And it's only by your name, Jesus. It's about your name, Lord. It's only about your name, Jesus. Yes. Jesus, your name can make me to testify. Your name can make me to testify. Oh, Jesus, your name can make me to testify. Your name can make me to testify. You say, Jesus, your name can make me.
Deliverance continues.
Touch me now, Jesus. You just touch me now. Touch me now. Touch me now, Jesus. You just touch me now. Touch me now. Touch me now, Jesus. You just touch me now. Touch me now. Touch me now, Jesus. You just touch me
Jesus can make me to testify.
There is no other name,
Your name can make me testify.
Oh Jesus,
Your name can make testify.
you can make me Jesus,
Your name can make me to testify.
Say Jesus,
Ready. Yeah, I am waiting. I am ready. You just touch me now, touch me now, touch me now, Jesus. You just touch me now. Oh, you just touch me now, touch me now, touch me now, Jesus. You just touch me now. I am ready. You just touch me. Oh Lord, oh Lord,
Touch me now, Jesus.
I am ready.
Touch me now.
Yeah.
Touch me now. Touch me now, Jesus.
Lord, I am waiting.
Touch me now.
Say, say,
Touch me now. Touch me now, Jesus.
You just, you just, you just, you just, Jesus.
Touch me now. Touch me now. Touch me now, Jesus. Touch me now. Touch Touch me now.
I am ready.
Amekula? Eh? Amefanyaje? Amekula?
Ndio.
Hajatapika?
Hajatapika.
Amekula?
Amekula.
Hajatapika? Kilikuwa kinamsumbua kitu gani?
Ilikuwa kila anatapika, yaani kikikaa tu kidogo anatapika.
Chanzo kilianzaje?
Mara ya kwanza alifanyia x-ray, yani operation kubwa ya utumbo ambao kulikuwa kuna uvimbe kwenye utumbo. Kwa hiyo ikatakiwa afanyie operation utolewe uvimbe, yani utumbo ukatwe afunganishwe. Kwa hiyo ikafanywa mara ya kwanza. Walivyofanya ikawa akarudi kawaida, alikaa kama miezi 6. Ikarudi tena, ndo ikawa kwamba akila chakula inakuwa inauma na gesi inakuwa bado inabaki tumboni nyingi sana. Kwa hiyo sasa hivi tena bado akawa ikafika muda mpaka ikawa kwamba akiwa anakula tu chakula anarudisha kama kilivyokuwepo na kinakaa na digestion hai take place kabisa. Kwa hiyo sasa ndo akiwa anakula tu ni vitu vya maji maji, labda supu, uji au juice ambayo ni nyepesi sana. Yeah. Lakini bado pia alikuwa anarudisha, anatapika kama ilivyokuwepo. Na pia inakuwa na kama gesi kwenye tumbo, kwa hiyo kwenye ile operation inakuwa inavimba, inauma.
Okay.
Yeah, ndio kinachotokea sasa hivi.
Na saizi baada ya kumwombea?
Baada ya kumwombea ajala kama siku ya 4 sasa hivi Ajala chakula ambacho ni stiff.
Ajala?
Yaani sana sana kile labda ni Yes.
Siku ya 4 ajala.
Labda yake tu ni yuko tunamwekea tu drip. Yuko na catheter hapo, yuko nayo.
Mnamwekea drip.
Yeah, ni drip tu, lakini labda anywe tu kile kitu ambacho labda anapenda, labda ni supu, labda hata ili tumbo lisiwe empty.
Na leo baada ya kuombewa?
Sasa hivi amekula.
Nimesemaje mpaka tunamwombea, nimesemaje?
Ukimaliza hapo nenda ukale chakula. Na amekula.
Na amekula.
Ndio.
Come on, come on, come on, come on. Umekula? Eh? Na umetapika?
Sijatapika baba.
Umekula?
Nimekula.
Na hujatapika?
Yes, sijatapika.
Come on, clap our hand to Jesus. We have one God, the name is Jehovah. He can touch, he can touch.
Hallelujah. Woo! Jesus, you did it again. Jesus, you did it again.
You just return.
Jesus, you did it again. Jesus, you did it again. Jesus, you did it again. Oh, you did it again. You did it again, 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 again. Oh. You just touch me now, touch me now, touch me now. You just touch me now. Yeah.
Touch me now,
Oh, 'cause I am waiting.
Touch me now, touch me now, touch me now, Jesus.
Oh,
You just touch me now, touch me now, touch me now, You just touch me now, touch me now, touch me now, Jesus.
oh, Lord, you just touch me. Yeah. 'Cause we are waiting.
You
Indeed, the name Jesus can make all of us to testify.
Jina la Yesu latufanya wote tushuhudie.
All of us.
Sisi wote.
Me and you.
Mimi na wewe.
The name Jesus can make us indeed to testify.
Jina la Yesu linaweza kutufanya Tushuhudie.
It is only the name Jesus can make me and you indeed to testify.
Ni jina la Yesu pekee linaweza kunifanya mimi na wewe Hakika tushuhudie.
Jesus, your name can make us to what? To testify.
Yes, ndio jina lako laweza kutufanya tushuhudie.
Not only me, even you.
Sio mimi tu,
Clap a hand to Jesus wherever you are.
Yesu makofi mahali popote ulipo.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.